Na kupigia simu zangu hupokei. Nimeenda mpaka kwako haupo. Mbaya zaidi umenidanganya kuwa uko hapa studio. Nimefika mpaka hapa pia haukuwepo. Una nini lakini?
Sina kitu.
Hivyo tu.
Karen, kwani umeniita studio nikakataa? Au mkutano au kikao chochote kinachohusiana na kazi na sijafanya? Sasa kwa nini unataka kunifuga na kunibana hivyo? Ha?
Kwa hiyo sipaswi kujua chochote kuhusu wewe, si ndio?
Wewe si una bwana wako na anakuweka mjini. Mbona mimi sikufuatilii? Sasa kama ambavyo mimi sifuatilii mambo yako, pia sitaki ufuatilie vitu vyangu. I need a space. Sawa?
Tunahitaji kutafuta bendi kwa ajili ya kufanya nao mazoezi.
Kwa hiyo na huyu tena. Maana sielewi elewi. Eti besti.
Rita, sina muda wa ugomvi kabisa. Alafu wewe ndio ulimleta Vanillah kwangu ili niweze kumsimamia na kupush kazi zake ziende, si ndio?
Okay. Inawezekana mna namna zenu zingine za malipo, mimi sijui.
Unasemaje Rita?
Nataka kujua kinachoendelea kati yako na Pendeza.
Hayakuhusu.
Yaani husu Vanillah, nataka kujua umekuwa ukinisaliti kwa muda gani?
Hivyo unajisikia kweli wewe au beti lo? Kati yangu mimi na wewe, nani msaliti? Hivyo unajua nilikuwa nakusubiria kwa matarajio makubwa kiasi gani nikisubiri kurudi kwako. Unajua?
Nina sababu ambayo itakuwa na manufaa kwetu sote. Afu mimi na wewe hatujawahi kuachana na wala hatujaongea mambo yoyote kuhusu kuachana na wewe. Mimi bado nakupenda, tunaweza kuendelea kufanya hata kwa siri.
Toka bwana wewe. Alafu wewe ni mchumba wa mtu. Na kuwa kwenye mahusiano na wewe ni bora nife.